Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya.
Benki Kuu ni chombo cha serikali, ni taasisi ya serikali yenye majukumu ya kutoa ushauri wa kisera, kutoa ushauri wa mikakati na programu mbalimbali za serikali. Mbali na kutoa ushauri, Benki Kuu tunajihusisha na kazi nyingine ambayo ni ya msingi ya kutoa fedha, hizi shilingi ambazo tunaziona sarafu pamoja na noti, tunazitoa kwa ajili ya kusaidia uzalishaji mali. Labda nirudie tu kusema kwamba pesa katika mwenendo mzima wa uchumi ni sawasawa na oili kwenye gari. Bila oili hiyo gari haiwezi kutembea. Kwa hiyo sisi hapa kwenye maonesho haya ya Nanenane tuna jukumu kubwa la kuwaelimisha wananchi majukumu yetu ambayo tunayafanya kila siku ya kutoa ushauri kwa serikali, kufanya utafiti na vile vile kutekeleza sera yetu ile ya fedha ambayo inalenga zaidi kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumuko mdogo wa bei. Na hili swala, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati mwingine huwa halieleweki zaidi kwa wananchi. Labda nitumie nafasi hii niseme tu kwamba kwa mtu yeyote anayezalisha kitu chochote hapa nchini, hicho kitu kinachozalishwa kinapimwa kwa bei. Sasa sisi Benki Kuu tunahakikisha kwamba kuna kuwepo na mabadiliko madogo ya mwenendo wa bei ili mzalishaji na mtumiaji aweze kupata taarifa zaidi kwamba leo mimi nazalisha, je, bei, mwenendo wa bei umekuwaje? Inamsaidia na yeye kupanga bidhaa zake, lakini na mlaji na yeye anapata nafasi ya kuweza kujipanga kwamba ni kiasi gani anunue. Kwa hiyo sisi tunadhibiti mfumuko wa bei, tunatoa ushauri kwa serikali kuhusu sera na programu mbalimbali. Na hapa hivi karibuni, kama unavyojua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama taasisi ya serikali tumeshiriki kwenye mazungumzo ambayo yalihusisha benki hizi za biashara ambazo zinatoa mikopo kwa ajili ya ununuzi wa pamba. Tulikuwa nao wafanyabiashara wa pamba pamoja na serikali. Tumeshauriana, tumejadili na kukubaliana kuondoa hii changamoto ya kwamba wanunuzi walikuwa wananunua pamba kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo sasa hivi wakulima, naomba tuhakikishie kwamba wakulima tumekubaliana kwamba mabenki yatatoa mikopo kwa wafanyabiashara wanaonunua pamba na pamba itanunuliwa kwa spidi, kwa kasi ya hali ya juu ili kuhakikisha kwamba msimu unapokuwa unaisha, basi pamba imeshatoka mikononi mwa wananchi, iko viwandani na nyingine labda kama ni kusafishwa kwenda nje imeshasafishwa kwenda nje.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayo.